Shalom sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakubariki. I bless you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Majina yangu ni Prophet Tito Lemo kutoka hapa Kenya. I just want to talk to you. Nataka nikujulishe mambo kadhaa. Kuna mambo tatu ambayo yanakwenda kufanyika katika taifa la Tanzania. Mambo tatu ambayo yanakwenda kufanyika katika taifa la Tanzania. Na ni lazima ifanyike. Lazima ifanyike. So I just want to talk about these three things. Nilisema Watanzania msichekelee wa Kenya. Ukiona mwenzako ananyolewa, Waswahili wanasema tia cha kwako maji. So this is what is going to happen in the nation Tanzania. Three things. Kuna vitu tatu ambayo itakwenda kufanya nini? Kutokea. Lakini kabla, nataka nikukumbushe nilichokisema kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Tanzania ambao umeisha jana, umeisha juzi, I think juzi, na Samia Suluhu akaapishwa. Kabla ya yote, nataka nikukumbushe kile nilisema mwaka mmoja kabla, mwaka mmoja. Hii ilikuwa ni mwaka wa 2024, mwaka wa 2024. Embu sikiliza alafu nikuambie. Nimeona Tanzania farasi wa green, sawa? Farasi wa green. Alafu kuna farasi mwingine mwenye mabaka mabaka ya nyeupe, light blue, nyeupe, light blue, nyeupe, light blue, nyeupe. Sasa farasi huyu mwenye mabaka mabaka ako na speed kali sana kuliko ya green. Ako na speed kuliko ya, na zikikimbia anapita kabisa. Huyu farasi wa mabaka mabaka anapita kabisa farasi ya njano. Ya, ni njano? Kijani. Anapita kabisa farasi ya kijani. Lakini huyu mwenye mabaka mabaka, pamoja na kwamba ana mbio sana, maana huyu wa kijani alikuwa amepanda juu, mwanamke amepanda juu. Lakini huyu ambaye ako na spidi kali kuliko wa kijani green, anakimbia hivyo sana, lakini hana mtu juu. Hana mtu juu. Na anamaliza mbio kabisa akiwa wa mbele, lakini hana mtu. Lakini hii ya green iko na mwanamke juu. Baadaye nikaona mwanamke ametangazwa mshindi. Ametangazwa mshindi. A woman, a lady. A lady. So Shalom Tanzania. Inua mkono sema Shalom Tanzania.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
So niliyasema haya kwamba niliona farasi mbili, moja iko na mtu juu ya kijani na ile, na imekuja kutokea leo mbele ya macho yenu, mbele ya macho yenu. Na nilisema mwaka umepita, mwaka moja kabla. Na wale ambao wanasema huwa sitabiri, fuatilia video zangu nyingi ziko hapa. Wale ambao wamenifuatilia kutoka kitambo wanajua, you know very well. Wale ambao tumekuwa tukifuatana kitambo kwa YouTube, kwa Facebook na hapa kwa TikTok, nafikiri ni juzi tu, juzi tu ndo nimeingia TikTok, juzi tu. Yeah, but video zote ziko kwa YouTube. Ukisearch Prophet Tito Lemo, Prophet Tito Lemo kwa YouTube, you subscribe pale, alafu tuendelee kufuatana kwa sababu ya mambo mengi. Now, nimesema mambo matatu, ni mambo matatu ama tatu?
Kiswahili utanisaidia hapo. Yanakwenda kufanyika katika taifa la Tanzania. Niliwaambia majuzi kwamba kutakuwa na state funeral in East African countries. Mtu yoyote asikudanganye, kuna kwenda kuwa na state funeral Tanzania, wanakwenda kuwa na msiba wa kitaifa, msiba wa kitaifa. Unaona, nimeona watu wananiuliza kwa TikTok, "Oh, Prophet, sasa Samia ameapishwa, mbona imeenda hivyo?" Tafadhali follow the prophecies keenly, keenly, keenly. Subiri. Nilisema kitambo kwamba farasi nimeona ni mbili, moja haina mtu juu, na nikasema opposition wangejua wangeweka mtu juu, sababu farasi yao ndo iko na mbio kuliko ile ya kijani. Lakini naona uchaguzi ikienda, ikiwa farasi ya pili haina mtu juu. Wale mmekuwa mkifuatilia, you know very well. Now this is what is going to happen. Misiba ya kitaifa inakwenda kufanyika Tanzania, na ni misiba ngapi? Ine. Ine, my God, misiba ine ya kitaifa, misiba ya kitaifa ngapi? Ine Tanzania, misiba ya kitaifa. In English we call it state funerals. Four in Tanzania, four. Four state funerals. I saw four state funerals, and I'm just sharing this, what I saw, what I saw. That's what I'm doing. I am just sharing with you what I saw. Four state funerals. Kiongozi huyu, kiongozi huyu, kiongozi huyu na kiongozi huyu. Viongozi wa serikali na viongozi wa upinzani. Oh, Prophet, unasema viongozi wa upinzani wanafanyiwaje state funerals? Na wao ni viongozi wa upinzani. Nao nisikilize vizuri, this is what is going to take place. This is what exactly will take place. Hawa viongozi wa upinzani, this is what I saw. Watanzania mlikuwa mnatuchekelea Kenya wakati tulikuwa na maandamano huku na broad based government. Do you know I saw Tundu Lissu in State House, Tanzania. I saw Gwajima in State House, Tanzania. I saw opposition leaders in State House, Tanzania. Nimeona viongozi wa upinzani wakiwa pamoja na Samia Suluhu. Na hii kitu mtakuja kuiona wote, wote mtakuja kuiona wote. Samia Suluhu, Tundu Lissu, kina Gwajima and all those wakiwa pamoja, wakiwa pamoja. Na wanasema tuje pamoja kwa sababu ya nchi, tuje pamoja kwa sababu ya amani ya nchi, amani ya kitaifa. That is it, amani ya kitaifa. Now listen to me. Alafu sasa wataanza vile Kenya, nilisikia Kainerugaba Muhoozi akisema virus ya Kenya imeenda Tanzania. Yaani virusi vya siasa ya Kenya imeenda Tanzania. Ngojea tu maana inaenda inakuja na Uganda, eh? Ngojea tu inakuja na Uganda, Kainerugaba. Inakuja na Uganda kwa Museveni. So we will share. Sharing is caring. This virus, political virus, sharing is caring. And we Kenyans, we know sharing is caring. We do care. Now this is what is going to take place. Tanzania Wanakwenda kuwa na ile broad based government. Broad based government. Broad based government. Broad based ama handshake. Unaona vile Raila alikuwa anafanya handshake. Vile Raila alikuwa anafanya handshake. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe, I think ni tarehe 4 if I'm not wrong. Ni tarehe 4 ama ni tarehe 5 mwezi wa 11 2025. Angalia vizuri sana. Angalia hii video na usifute hii video, share na watu. Share na watu wengi, usiifute. Share na watu wengi. Ikikosa kuja kutimia, niambie prophet, nabii ulitudanganya hapa. Prophet, you lied to us. So keep this in record. Handshake. I saw these opposition leaders doing handshake with Samia Suluhu, and this is because of the nation, the peace of the nation. But wakati ambapo hawa kina Tundu Lissu, kina nini, kina nani watakuja pamoja for handshake or broad-based government, hapo ni hatari, ni hatari sana. Ndio, sawa, watafanya hivyo kwa sababu ya peace of the country, peace of the nation, amani ya taifa, amani ya nchi, ama vile watasema tu, vile watasema, mtaona tu. But ni hatari sana, ni hatari sana kwa, itakuwa ni hatari sana kwa opposition, kwa kina Tundu Lissu, ya sababu kile watafanya, watagawana vyeo. Watagawana nini? Vyeo. Watagawana vyeo. Unaona vile Kenya ilikuwa tu, eh? After handshake wanagawana vyeo, we chukua hii, we chukua hii, we kuwa hii, kuwa kwa hii kiti, we kuwa kwa hii kiti, we kuwa kwa hii kiti. Saa ile watakaa kwa viti, watagawana vyeo, ndio, na amani itarejea Tanzania. Hapo ndio nitawakumbusha ile wimbo ya Rose Muhando. Hapo ndio nitamkumbusha Tundu Lissu na hao wengine ile wimbo ya Rose Muhando. Mchumba uliye naye si salama, anakuwazia mabaya si salama. Nabii umeamua leo kutoa siri yote. Okay, mlisema niwe ninawaambia. Sasa hiyo ndio nitawakumbusha kina Tundu Lissu that mchumba uliye naye si salama, amejaa virusi si salama, nenda ukampime si salama. Na, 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 na. Usiku alalagi si salama, unapokoroma yeye anatoka si salama. Hapo ndio utaona kwa nini ninasema, kwa nini nabii amesema, prophet amesema four state funerals in East Africa, Tanzania. Hapo ndio utajua kwa nini prophet amesema 4. Hizi misiba ya kitaifa sijui niseme ama nisiseme. It is like itaenda na wote. And then ile neno nilitamka kwamba Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja, ndio kila mtu duniani ataona kwamba Mungu wa adanganyi. You see? So let us pray for Tanzania, tuiombee Tanzania. Na Watanzania mkuwe na amani. Wale mnachoma na manyumba, just relax. Mungu anajua shida zenu. Wale Watanzania mnachoma magari, mnafanya nini, just relax. No, tokeni kwa streets, acheni kutupa mawe, ingieni shughuli za kawaida. Sababu Mungu ameniambia niwaambie, anaona, hajayafumbia macho, hajanyamaza.
Anakuja upesi na wala hatachelewa. Shalom Tanzania, Shalom East Africa. Mungu aibariki Afrika. Mungu akubariki mtazamaji wangu. God bless you so much. Endelea kunifuatilia, utajua mengi sana